Wewe nipishe basi niingie ndani. Nipishe basi nipite.
Subiri. Wewe.
Huyu nani?
Muulize mwenyewe, simuona.
Wewe umefuata nini hapa?
Nikuulize wewe, unaigonga milango kusumbua watu sasa hivi wamelala wamepumzika. Wewe nani na umefuata nini hapa?
Oh, can you look at me? Mimi na wewe. Wewe ndio natakiwa kukuuliza.
Alafu napoongea mimi
Ewa. Ehe. Sasa mpigane vizuri, atakakuwa mshindi mimi ndio naondoka naye. Piga! Ewa, namna hiyo. Ikiwezekana nyofoa hata sikio. Ng'ata. Hebu tia nako, tia nako. Acha useme. Hatua wewe. Piga.
Alafu wewe unakuwa kaa chizi eh? Yaani watu wanagombana unachekelea, afu una akili wewe?
Mama, naona live Mandonga, Mandonga.
Hivi una akili wewe, una akili? Hivi kila siku unaletea majanga nyumbani kwangu.
Mama.
Na nyinyi kina nani? Hmm? Nauliza nyinyi kina nani?
Muulize huyo mpangaji wako.
Kelele. Kelele hapa ni kwangu. Sitaki kelele. Wewe umalaya utauacha lini? Nakuuliza umalaya utauacha lini? Ah, na nyinyi ondoka. Ondoka. Ondokeni.
Sasa ngoja kwanza.
Naongea naye mara ngapi? Hivi una shida gani?
Mama nyumba. Mama, watoto hawa wananitaka wenyewe. Alafu isitoshe pia mamangu, mama mpangaji, eti mama mpangaji, mama nyumba. Mimi ikipita siku bila kudonoa, mimi naumwa. Yaani mimi kila siku ni kudonoa tu, kudonoa tu.
Sasa nisikilize. Sitaki maneno mengi. Nadhani unanijua.
Ndio.
Sitaki tufikishane hadi kwa mjumbe.
Aha, shida yako ni
Kesho hama. Kesho hama.
unadai kodi?
Sikudai na sitaki mpangaji kama wewe. Sitaki mpangaji kama wewe.
Sasa mbona shida yangu? Kama ikiwezekana huyo hujui vizuri, labda nikakupe radha kidogo nikakudonoe. Umekuja.
Karibu huko ndani.
Aha. Niambie mama nyumba. Vipi kesho unahama saa ngapi? Muda gani? Tafute guta, tafute toyo, fuso. Nataka kuhama bwana mimi kesho mama nyumba. Kwako pamenishinda.
Lakini wewe michezo hiyo sipendi.
Jamani, cheza kudonoa.
Habari zenu?
Sawa, mwenye nyumba shikamoo.
Wewe naye mtu mzima ovyo eh? Yaani huwezi kujimaintain mwenyewe mpaka ulazimishwe, si ndio? Nimewaita hapa. Lengo na dhumuni la hichi kikao ni tunakumbushana baadhi ya majukumu. Kwa nini hiyo simu ukiweka vibration unapungukiwa nini? Tavunja. Na hauna pa kunipeleka. Wewe unacheka nini?
Vibration.
Lengo na dhumuni la kuwaita hapa kwenye hichi kikao ni tunakumbushana baadhi ya majukumu. Na kuna watu wamehamia toka hapa. Yaani hawafuati taratibu za nyumba. Jamani niwaambieni, kila nyumba mnayoiona hapa ipo mjini ina taratibu zake. Kwa kama mnashindwa kufuata taratibu za hii nyumba, mimi mbona niko simple sana eh? Hivi utapata wapi nyumba ambayo unaifanya kama mnavyofanya nyinyi? Yaani mnajiachia kama mpo kwenu. Hata baba zenu hawana nyumba hata ya kubahatisha. Huko wengine mlikotoka huko mnatoka kwenye maisha magumu. Mnafika hapa mnapanga nyumba ya shilingi 30,000, 25,000, mnajiona mmeridhika. Naomba mnisikilize. Taratibu zimebadilika za hii nyumba kwa sababu nimeongea sana na sisikiki. Pia vitu vimepanda bei. Mafuta yalipanda bei, sasa hivi mafuta yameshuka, gesi imepanda bei. Maana yake vitu vyote vimefanya nini? Vimepanda bei. Utaratibu umebadilika kuanzia hivi ninavyozungumza. Sasa hivi kwenye lile bomba la maji ndoo moja shilingi 2,000, utaki kanunue huko.
2,000?
Cha pili, huruhusiwi kuanika nguo kwenye kamba ya mama mwenye nyumba. Kama unataka funga yako. Na nikikuta mpangaji kaweka nguo kwenye kamba zangu, nachoma moto. Nini? Hey, sheria ya tatu. Watu mmekuwa wavivu kufanya usafi chooni.
Chooni mpaka mama mwenye nyumba niamke mimi nisugue niwafanyie usafi nyinyi. Kweli? Kodi inahusiana nini na choo? Wakati mkuja kupanga tulikubaliana kwamba mimi nifanye usafi. Sasa sheria ni moja. Kuanzia hivi sasa hivi kikao kikifungwa, napiga kufuli vyoo. Naweka mabango kiingilio buku. Mtajua, mtajisaidia huko kwenye mandoo yenu humo chooni, mtajisaidia humo ndani kwenu humo chumbani. Mlale na mavi yanawanukia ndo mtajua. Yaani mnashindwa kufanya usafi mama matu mazima, mababa matu mazima. Wewe unashindwa kufanya usafi. Wewe mama una mabinti unashindwa kuwapangia zamu. Kuingiza mabwana unawaambia
Kwa mabinti zangu tena uishi hapo hapo.
Tena sitaki kuingiliwa kwenye kikao changu. Kuanzia hivi sasa hivi maji 2000, chooni 1000. Hutaki acha. La mwisho na la muhimu, marufuku kuleta malaya kwenye nyumba yangu. Tena kwa mstari mwekundu, marufuku kuleta malaya. Wanajijua. Sitaki, nyumba yangu sio ya kuingiza wadangaji. Nyumba yangu sijajenga mimi ili ifanyiwe uzinzi. Nyumba yangu sijajenga ili malaya wapishane hapa.
Sasa mocho kidogo nionyesha mie huko.
Nasema hivi, marufuku kuleta malaya hapa ndani. Aidha wa kike, aidha wa kiume. Finish, nimemaliza. Sasa jichanganya we kama kweli ulijenga hii nyumba. Leta mtu hapa. Leta malaya hapa. Babake. Nakupa kadi nyekundu. Oh. Ndio chizi kama nyie mlivyo machizi.
Samahani. Nafikiri kikao kimeisha, si ndio? Ila kuna jambo la msingi nataka kukazia. Kwanza nashukuru hicho kikao chako ni nyeti. Mambo yote uliyozungumza sio shida zangu mimi, wala kuna tatizo lolote ile pale. Nitahakikisha nafata kila aina ya nukta ya sheria ulizozitoa. Ila kuna jambo la umuhimu sana. Unajua sisi wote hapa ni kama ndugu, majirani, ni familia moja hii hapa. Ila inapofikia swala la kuombana kama sisi ndugu, majirani, basi tuwe tunapeana.
Bana ndugu yangu Kadege, wewe ni rafiki yangu sana.
Wa kupika na kupakua.
Wewe unajua fika kabisa katika maisha ambayo nimeyapitia na ni rafiki yangu. Mke wangu ameninyanyasa, yani nilikuwa nimejipalia kaa la moto.
Na tena ndugu yangu nimekuona, yani jinsi ulivyopauka moto unakunguza kweli kweli.
Yes. Lakini ninachotaka nikwambie ndugu yangu Kadege, mazoea na mke wangu huyu, this is my wife. Ala.
Kwanza mimi tabia ya kuwa na wake za watu karibu sina.
Yaani maajabu ninayoyaona hapa ni yale unaposikia kuku aliyekula mchele baadaye naye akaliwa na wali, ndio yale.
Macho yangu hao. Unajua nyinyi mnacheka, hamjui tu. Ndani ya moyo wangu kuna fukuto na dukuduku mwenzenu.
Yaani sio una fukuto. Kwa sababu wewe pale unakula kinyamsisi, kwani unaona watu wakujue? Tumekunyamazia tu. Kwa hiyo ni kama kafashoga, yani kimya kimya na bahasha wake. Ama semaga uwe mama unadanga na watoto wako wafunzi. Ah, mwenye nyumba ndio huyo naye.
Ah, katika hilo mama na wewe umezidi.
Nimezidi mna ngapi?
Wewe umepangana humo ndani kaa unga.
Kama unga nini? Yaani na mjini mipango. Ukija jambo talimalami, wewe vipi mshamba? Tena wewe kutoka huko Bwinde ndio usiongee kabisa.
Kumbe na mwenye nyumba na mipango.
Anena na ya kwake si unaona?
Alafu kama mkimwangalia vizuri amekuwa mwepesi vile.
Wale wale tu.
Kuna kaharufu kanya naba hivi kamepita hapa. Harufu ajabu ajabu.
Yaani wewe jana umetoke kule mpaka kufikia huku. Mimi nimekwambia unaumia kinyamsisi.
Hii nyumba nazeekea humu.
Mimi siami mpaka nakisha kwa nimehama hapa nimejenga.
Nyinyi mfanya kwenu. Mengine sio hayawahusu.
Mme wangu, omushaija wanje, nabanyenda ngire eki naagambaho niiwe nkubuuze.
Mke wangu, jaribu kuongea Kiswahili tuelewane. Sasa mimi hapo nitaelewa nini?
Omushaija wangye nyine eki nkwenda kukubuuza. Ninkushaba ompurikirize. Nakuomba mme wangu nisikilize.
Ehe, hapo sawa ehe.
Nilikuwa nakuuliza hivi, hivi kweli jamani, okanja ngu ondondiire omwanya murungi gw'okutuuramu. Ogu nigwo mwanya gu wareeba kundondera mazima ogw'abayaayiyayi gw'obuswahili swahili.
Ah, hapo kwenye uswahili swahili ndio. Kwa hiyo unataka kusema una maana ya kwamba nyumba tuliokaa hii sio sahihi?
Hamna, uliniambia tofauti.
Mama nisikilize nikwambie mke wangu.
Nyowe embeera yangye tinkubasa kutuura ahantu nk'aho omu buswahili swahili.
Siku zote nisikilize nikwambie kitu. Unajua siku zote unapokuwa unahitaji kupata kitu, lazima utumie uongo ndo upate kitu. Light ningekwambia mimi ni maskini, wewe unafikiri ningekutoa Uganda ukaja Bongo?
Hamna, uliniambia hivi. Si wewe uliniambia eti unafanya kazi kwenye serikali, kwenye government. Sasa hivi unaniambia eti unanitafutia sehemu nzuri, unaniambia eti uswahili swahili uswahili nebichi.
Katika hii nyumba mimi ni mpangaji mzoefu. Alafu hii nyumba nimeizoea pamoja na uswahili wake. Alafu usichokijua mimi na mwenye nyumba tuko hivi. Yaani katika hii nyumba mimi kodi nalipa 15,000. Alafu hapa wapangaji wengine wanalipa 30,000. Sasa leo hii mimi nikuchukue wewe nikupeleke twende tukakae Oysterbay. Kule chumba tu ambao wanafugia kuku kinalipiwa 170,000.
170,000 mme wangu hamna, hata kama 170,000 mshijanje nobiha. Enju za 170,000 nzishaziti.
Sio huku hapa, yani huku jua tuko karibu na pwani.
Hamna, unadanganya mme wangu, mimi siwezi nikaishi hapa, tinkubasa kuguma hanu yani ni nchakiri ekyo ningaruka owaitu okangira ngu nokora omu government.
Tatizo lako hutaki kunisikiliza ninachokwambia, nisikilize.
Tinkubibasa, ongarreyo owaitu tinkubibasa, nakugira tinkubibasa obuswahili obu hakiri obwongere enju endiijo.
Mungu nisaidie, Mungu wa Israeli ukanionekee jamani. Mimi mbona linatoka hili linaingia hili? Nimetoa kale kama mwanamke, wanawake wasiokuwa na shepu wapeleke sero, ndo kashapelekwa sero. Sasa hivi nimeoa Mganda nitulie naye, mimi mikwale ni enjoy, ndo kabisa haelewi, ndo anazungumza Kiingereza sio Kifaransa sio ndo Kiganda anachanganya sio makorokoro gani, haelewi. Ya Rabbi we mtume kanionekee jamani, mke wangu. Njoo basi, njoo tuyajadili.
Wewe nini wewe? Yaani unafanya nini hapo?
Nataka nifungue bomba nikinge maji.
Kwa hiyo wewe huoni kama pamefungwa?
Sasa nani anafunga bomba akatoa? Sisi ndo tumeingia sasa hivi.
Nimefunga mimi. Wewe.
Sheria ya nani ambaye inamkataza mpangaji asikinge maji kwenda chooni? Ni nani anamkataza?
Naomba unisikilize. Utaratibu hapa dumu shilingi 1000. Utaki kanunue huko.
Na huo utaratibu wa kuchota ndoo shilingi 1000 kauanzisha panya nani?
Mimi panya.
Panya.
Mshenzi wa mimi panya.
Mshenzi mwenyewe.
Jiangalie wewe.
Wewe ujiangalie.
Umekuja jana unataka kunipanda kichwani.
Usisontewe kidole na mwanamke nyuma.
Nakusonta nyama. Ya,
Usinisonte ujue. Nakwambia mimi sometimes uanze kumpiga mtu mimi dakika 0. Haki ya mama. Shangu tume nyuma. Hai mtu. Naua. Haki ya mama leo naua. Jinga.
Babu wewe, mshenzi wewe.
Shanzi kabisa.
Wewe unataka unipande kichwani kwangu.
Niso.
Wewe.
Sogea ndio uone.
Wewe.
Nani?
Kajiangalia kabisa mimi sio aibu.
Nakuchota.
Unichote nani?
Nisogele.
Unataka unichote mimi, unichote wewe chote.
Takunizoea.
Chote. Pumbavu mkubwa.
Takunizoea.
Yaani mbwa wewe.
Unataka kunizoea? Niguse uje uone.
Nijaribu uone. Unavyotaka na mimi nataka. Mimi chizi kuliko hata wewe.
Take my body.
My body.
Gusa gusa mwili wa mapenzi haki ya mama. Hai.
Mshenzi wewe ukitoa na mapenzi nayo umo. Mwangalie suti yake kaa nani. Toka hapa.
Nakwambia tu ukweli haki ya mama.
Hapa utaki utahama. Utaki utahama.
Mama yangu mzazi. Mama yangu mzazi waliuwa. Siwezi kupigwa na mwanamke sehemu ambaye nimepanga nalipia mwenyewe nyama. Hai mamla tata babu. Napigwa.
Kunya kabisa, sio kupigwa tu, kunya.
Okay.
Kunya kabisa.
Natetemeka sio kwamba napenda. Ila naogopa mapolisi kwenda gereza. Segerea.
Tisegelea nini?
Okay. Mungu nisamee kwa hiza.
Ndio.
Samee baba.
Unataka kujifanya wewe chizi kuliko wenzako eti? Yaani unajiona umepanga jana tu unataka kunipanda kichwani. Taratibu zangu nazozipanga na wewe nani? Yaani wewe nani? Uwe nengwe.
Mimi nengwe.
Ehe.
Ilisisi.
Mlisia.
Umulisia.
Mukangi.
Ukangi.
Mbe.
Hai.
Basi unajifanya chizi. Katika wapangaji wote unajifanya chizi. Mimi mwenyewe nimevurugwa kuliko hata wewe. Nimechanganyikiwa mpaka sijui nikwambie nini wewe. Hey.